Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Jeshi la Polisi Tanzania, taarifa kwa umma Septemba 24 mwaka 2024. Tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2024 majira ya saa 4 asubuhi, Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani lilipokea taarifa za vifo vya watu wawili wakaazi wa Picha ya Ndege wilaya ya Kibaha mkoa wa Pwani waliokunywa kimiminika kinachodhaniwa kuwa na sumu. Mara baada ya taarifa hiyo, polisi walifuatilia na kubaini kuwa tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2024 watu hao hao ambao ni Humphrey Kayombo mwenye miaka 44, Degratus Agostino mwenye miaka 49 na Abbas Yohana mwenye miaka 48 wakazi wa Picha ya Ndege walifika kwa Edwin Kavishe, mfanyabiashara wa bidhaa ya vyakula na vinywaji, wakiwa na kinywaji chao kwenye chupa ya plastiki ya maji safi wakiendelea kunywa kwa kushirikiana. Katika hali isiyo ya kawaida, tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2024, watu hao kwa nyakati tofauti walianza kupata maumivu ya tumbo na macho, hali iliyopelekea kupelekwa hospitali ya Tumbi na Lulanzi kwa matibabu. Siku hiyo hiyo majira ya saa 10 kamili alasiri, Humphrey Kayombo alifariki dunia akiwa anaendelea na matibabu, na tarehe 22 mwezi wa 9 mwaka 2024, Degratus Agostino naye alifariki dunia na hivyo kuleta mashaka ya vifo vyao, hali iliyopelekea kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na uchunguzi kuanza mara moja. Mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Abbas Yohana alipata maumivu makali ya tumbo na macho na alitibiwa hospitali ya Lulanzi kisha kuruhusiwa kurudi nyumbani akiwa na changamoto ya kuona kwa shida. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Tumbi kwa uchunguzi zaidi wa kitaalam ili kubaini sababu zilizopelekea vifo na madhara ya kiafya. Jeshi la Polisi mkoa wa Pwani linatoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari kabla ya kutumia vinywaji au vyakula ambavyo havina uhakika na ubora wake. Imetolewa na Pius N. Lutumo, SACP, Kamanda wa Polisi mkoa wa Pwani. Naitwa Onesmo Sangalali kutoka Global TV.
Kwenye maisha tunapitia mengi, vikwazo, changamoto, misukosuko na mikasa. Hayo yote ni katika maisha tunayoishi. Tuna mengi tuliyopitia, visa vilivyotuachia maumivu makali na majeraha yasiyofutika kwenye nyoyo zetu.
Inafanywa na maaskari magereza hapa, lakini central government pia wanajua. Ndio maana hata unapolalamika hawawezi kuchukua hatua hapo. Wao balozi ukimweleza, wao wanasema hawana hiyo. Na unapotoka jela hivi vitu vyote unanyang'anywa.
Global TV inakukaribisha wewe mwanafamilia, kama una mkasa, simulizi za kweli za kusisimua kuhusu maisha yako. Karibu share nasi kwa ajili ya kuburudika, kujifunza na kuelimika. Wasiliana nasi kwa simu namba 0752 68 12 91.